Na kukaribisha mpendwa mtazamaji siku ya Jumamosi ya tarehe 3 mwezi wa 12. Tutafakari neno la Mwenyezi Mungu ambalo linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya 35 na sura ya 10 aya ya kwanza ya 6 hadi ya 8. Na kwa namna pekee siku ya leo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Francisco Xaveri. Neno la Mwenyezi Mungu linatukumbusha juu ya Yesu. Anasema alipokuwa akizunguka katika miji na vijiji, alipokuwa akiwafundisha watu katika masinagogi yao, alipokuwa anaponya wagonjwa na wote wenye udhaifu, alifika hatua akawahurumia watu kwa kuwa walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Hadi leo yaliyowakuta watu wa kipindi kile cha Yesu ya kuchoka na kutawanyika kwa sababu ya kukosa mchungaji inaendelea. Ila Yesu bado huruma yake ni kubwa sana kwetu. Kama alivyowahurumia wale watu wa kipindi kile waliokuwa wamechoka, hadi leo hii bado anawahurumia. Ndio maana akasema kwamba mavuno ni mengi, watendaji kazi ni wachache. Kuna watu katika nyakati hizi wanaweza wakaonekana kwamba ni watendaji kazi katika shamba la Mwenyezi Mungu, lakini kumbe ni waharibifu. Kazi yao ni kuwatawanya kondoo. Na ndio maana sasa hivi watu wamechoka hata katika swala zima la kusikiza neno la Mwenyezi Mungu. Watu wamechoka. Watu wametawanyika katika mawazo yao. Kila siku ni kuhangaika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Namna gani ninaweza nikapata uponyaji katika machangamoto ambayo niko nayo? Kwa taarifa yako, Yesu anajua changamoto zote ambazo unazopita nazo. Anazijua. Anaweza akaruhusu ile tatizo lije ili uweze kumtafuta. Uweze kumtafuta alipo. Sasa baadaye anasema kwamba alipoona hivyo akawaita wanafunzi wake, akawapatia amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa na udhaifu wa kila aina. Sasa katika maisha unaweza ukapita katika haya mazingira yote ya kushambuliwa na pepo wachafu, lakini usije ukasahau kwamba kwa ubatizo ambao tumeupata, ambao tumeingizwa katika ufalme wa Mungu, na kwa ubatizo tumepata cheo cha kuweza kuwa wafalme, manake utawala. Tumepata cheo cha kuweza kuwa manabii, manake kutangaza, kufundisha. Na tumepata cheo pia cha kuweza kuwa makuhani, kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa ubatizo wetu tuna hizi amri ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia baada ya ubatizo, ya kukanyaga na kung'oa kila aina ya mabaya. Ukiona sasa huyu mtu ambaye tayari yeye amepewa hizi nguvu, alafu anakuja kuwa mzembe, anayeogopa mapepo, anaogopa nguvu za giza, utambue kuna shida katika swala zima la ufahamu wake na katika swala zima la imani yake. Anasema Yesu amesema alishatupatia hizo mamlaka ambazo tuko nazo. Na hizo mamlaka ambazo Yesu ametupatia, amesema liitie jina lake tu, ita tu damu ya Yesu uweze kuwa nayo, utafanya mambo makubwa sana ya ajabu. Mtakatifu Francisco Xaveri ambaye tunamkumbuka siku ya leo, tunafanya kumbukumbu kwake, alikuwa ni mtakatifu ambaye aliitikia hii sauti ya Yesu ya kwenda kuwahubiria watu habari njema, ya kupoza magonjwa na kuponya ule udhaifu. Alipadilishwa akiwa pamoja na Mtakatifu Ignace wa Loyola bado akiwa vijana, na baadaye akapokea ombi la kwenda nchi ya India kwenda kuhubiri. Alipofika pale akiwa bado kijana, walihubiri neno la Mwenyezi Mungu kwa nguvu zao zote. Alibatiza Watoto wengi sana, kiasi kwamba alikosa hata nafasi mara nyingine hata ya kuweza kusali sala za kanisa breviari kwa ajili ya kubatiza. Siku moja alikuwa ameenda kumtembelea mgonjwa ambaye alikuwa ana shida ya tumbo, akampelekea Ekaristi Takatifu. Alivyompelekea yule mgonjwa Ekaristi Takatifu, alivyomkomunisha yule mgonjwa hakuimeza ile Ekaristi, alitapika. Maana yake akatapika na ile Ekaristi Takatifu. Mtakatifu Francisco Xaveri kwa ajili ya heshima ya Ekaristi Takatifu alipiga magoti kwenye matapishi pale, akaichukua ile Ekaristi Takatifu na akaila, akaweka mdomoni mwake. Watu wengine wote wakafumba macho, wanajisikia aibu kwa kitendo hicho. Yeye hakumwonea aibu Yesu. Kile kitendo cha kuichukua Ekaristi Takatifu kutoka kwa yule mgonjwa aliyekuwa ametapika akaimeza, Yesu alimpatia nguvu kubwa sana katika swala zima la utumishi wake. Alibatiza watu wengi, akahubiri neno la Mwenyezi Mungu. Na siku moja akaja akapata shida ya ugonjwa akafa. Alipokufa wakachukua chokaa wakamfunika, wakamweka ili aweze kufa, aweze kuoza haraka. Wakaja siku ya tatu wakakuta kwamba mwili wake ulikuwa pale pale, ulikuwa hujaoza. Nini? Yesu hakuruhusu mwili wa Mtakatifu Francisco Xaveri uweze kuoza, huyo aliyemtumainia kwa viwango kama hivyo. Na mpaka leo hii ninavyokuambia, mwili wake Francisco Xaveri mtakatifu huyu haujaoza. Haujaoza. Na ule mkono ambao ulikuwa unabatiza watu kwa namna ya pekee mpaka leo hii wameuchukua huko Roma. Mwenyezi Mungu akutie nguvu katika changamoto zote unazopita nazo. Ya kwanza, utambue kabisa kwamba Yesu anafahamu. Ndio maana alikuonea huruma. Hata katika swala zima la kwanza kutawanyika, anataka umrudie yeye. Na utambue kabisa kwamba kutawanyika kwako huko umeshindwa kuweza kutambua nguvu na uwezo ambao ako nao aliyotupatia wakati wa ubatizo. Simama imara, mtumainie Mwenyezi Mungu, anakupenda, alitupatia mamlaka. Kuna watu walitumia mamlaka zao wakasimama imara, akina Mtakatifu Francisco Xaveri, na atuombee katika magumu tunayopita nayo. Akubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.